Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Umoja wa Mataifa wakosoa hatua ya Rais Donald Trump kusitisha ufadhili kwa shirika la afya duniani. Katibu mkuu asema huu ni wakati wa kutoa kila aina ya msaada kupambana na janga la corona. Mwandishi maarufu wa vitabu vya Kiswahili Afrika Mashariki ambaye pia ni mwandishi wa habari Ken Walibora afariki dunia, utata wagubika kifo chake.
Ni siku nyingine tena na kukaribisha mtazamaji papa hapa idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika. Matangazo ni DL Duniani Leo, nusu saa ya habari, uchambuzi na makala maalum. Mimi naitwa Kenneth Bwire.
Katibu mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema huu sio wakati wa kusitisha ufadhili kwa WHO au shirika lolote lile linalochangia katika kukabiliana na janga la corona. Guterres amesema shirika la afya duniani pamoja na mashirika mengine yanayopambana na janga la corona yanastahili kusaidiwa kabisa wakati huu. Hadija Riami anasoma ripoti kamili.
Matamshi ya Guterres yanakuja baada ya Rais wa Marekani Donald Trump kutangaza Jumanne kuwa anasitisha ufadhili wa Marekani kwa shirika la afya duniani WHO, akilishutumu kwa namna limeshughulikia janga la virusi vya korona. Hatua yake imeshutumiwa na wataalamu wa magonjwa ya kuambukiza, huku idadi ya maambukizi na vifo kutokana na korona ikiendelea kuongezeka kote duniani. Akitangaza hatua hiyo, Trump ameshutumu shirika hilo la Umoja wa Mataifa kwa kile anadai kama usimamizi mbaya na kutoa habari za uongo kuhusu mlipuko wa virusi vya korona baada ya kuripotiwa China.
Today, I'm instructing my administration to halt funding of the World Health Organization while a review is conducted to assess the world.
Trump anasema shirika hilo la afya duniani WHO linastahili kuwajibishwa.
Very much opposed to what we did. Fortunately, I was not. Today, I'm instructing my administration to halt funding of the World Health Organization while a review is conducted to assess the World Health Organization's role in severely mismanaging and covering up the spread of the coronavirus.
Leo naelekeza utawala wangu kusitisha ufadhili wa kifedha kwa shirika la afya duniani WHO wakati tunachunguza utendaji wake kazi kuhusu namna limesimamia janga na virusi vya korona na kukosa kutoa habari za ukweli.
Marekani ni mfadhili mkubwa wa shirika la afya duniani WHO, ilitoa zaidi ya dola milioni 400 kwa shirika hilo mwaka 2019.
More than 300,000 cases of COVID-19 have now been reported to WHO.
Uamuzi wa Marekani kufadhili tena WHO utafanyika baada ya kuchunguza utendakazi wake utakaochukua kati ya siku 60 mpaka 90.
From almost American taxpayers provide between $400 million and $500 million per year to the WHO.
Walipa kodi wa Marekani hutoa kati ya dola milioni 400 na 500 kwa WHO kila mwaka, ikilinganishwa na dola milioni 40 zinazochangia China kwa shirika hilo.
In contrast, China contributes roughly $40 million a year and even less. As the organization's leading sponsor, the United States has a duty to insist on full accountability.
Marekani ina jukumu la kutaka uwajibikaji.
Mwezi Machi, shirika la afya duniani WHO liliomba msaada wa dola milioni 675 kusaidia kupambana na janga la corona na inaripotiwa kuomba tena dola bilioni 1. Mwanzilishi wa kampuni ya Microsoft anayejulikana kama mtu anayetetea maslahi ya wengine Bill Gates ameandika ujumbe wa Twitter akisema huu sio wakati wa kusitisha ufadhili kwa shirika la afya duniani ambapo dunia inakabiliana na janga kubwa, akiongezea kwamba hatua hiyo ni hatari sana. China nayo imetaka Marekani kutimiza jukumu lake kwa WHO. Waziri wa mambo ya nje wa China Zhao Lijian akisema kwamba nchi hiyo itaangazia masuala muhimu kulingana na mahitaji ya hali itakavyokuwa. Zaidi ya watu 2200 wamekufa Marekani kutokana na mlipuko wa virusi vya korona, huku viongozi wakiwa katika mjadala jinsi ya kufungua shughuli tena za kiuchumi. Mji wa New York umerekodi idadi kubwa ya maambukizi na vifo. Khadija Riami, VOA, Washington.
Mkuu wa polisi Kenya amesema muda uliowekwa kwa watu kutafuta barakoa nchini humo umekamilika na sasa yeyote atakayepatikana kama hajavaa barakoa kuanzia leo Jumatano atakamatwa. Hilary Mutyambai amesema muda wa kutosha umetolewa kwa watu nchini Kenya kutafuta barakoa na sasa ni muda wa kutekeleza amri. Mtu yeyote atakayepatikana bila kuvaa barakoa atakamatwa na kutozwa faini ya dola 190 au kufungwa miezi 6 gerezani. Nchini Zimbabwe, serikali imezindua mpango unaolenga kuwapima zaidi ya watu 33,000 mwezi huu wanaodhaniwa kuambukizwa virusi vya korona. Wizara ya Afya ya Zimbabwe imesema kufikia Jumanne ilikuwa imewapima watu 665. Watu 18 wamethibitisha kuambukizwa korona nchini Zimbabwe kufikia wakati tunaandaa ripoti hii. Nigeria imerekodi visa vya juu zaidi vya maambukizi ya korona kwa siku moja, watu 30 wakithibitishwa kuambukizwa. Kufikia wakati tunaandaa ripoti hii, Nigeria imerekodi visa 373 vya maambukizi ya korona na vifo 11. Kituo cha kukabiliana na magonjwa nchini Nigeria NCDC kimetangaza kwamba idadi ya wafungwa ambao wameambukizwa virusi hivyo imeongezeka hadi watu 49 katika muda wa siku mbili. Jumla ya wafungwa 53 wameambukizwa korona nchini Nigeria. Waziri wa afya wa Malawi Jappie Mhango ametangaza amri ya watu kusalia makwao kwa muda wa siku 21 ili kuzuia maambukizi ya virusi vya korona. Hadi sasa watu 16 wameambukizwa korona nchini Malawi na wawili kuaga dunia. Amri ya watu kusalia makwao na shughuli za kawaida kusitishwa itaanza kutekelezwa Aprili 18 hadi Mei 9.
Idadi ya watu wanaoambukizwa na virusi vya korona inazidi kuongezeka duniani, huku baadhi ya nchi za Ulaya zilizoathirika vibaya zaidi na janga hilo zinaanza kufungua polepole shughuli zake za kiuchumi. Hatua hizo za Ulaya zinachukuliwa baada ya nchi hizo kushuhudia idadi ya wanaoambukizwa ikishuka. Italy, ambayo ndio nchi mojawapo yenye idadi kubwa ya watu walioathiriwa kiasi cha 162,000, imeanza kuruhusu kufunguliwa kwa maduka ya biashara ya nguo na bidhaa za watoto baada ya kufungwa kwa karibu wiki 5. Huko Austria, maduka madogo madogo yamefunguliwa na maduka makubwa, migahawa na hoteli zitafunguliwa kuanzia Mei Mosi kulingana na serikali. Kulingana na shirika la afya duniani WHO, idadi walioambukizwa kufikia asubuhi ya leo ni karibu watu milioni 2 na vifo 126,000 kutokea katika nchi mbalimbali za dunia. Kwa upande wao, maafisa wa WHO wamekuwa wakitoa takwimu za habari sahihi juu ya kazi za shirika hilo ili kujibu tuhuma za Rais Donald Trump wa Marekani aliyeamrisha serikali yake kusitisha mchango wa nchi yake kwa shirika hilo. Mkuu wa kamisheni ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen ametoa wito wa kufanyika mkutano wa wafadhili hapo Mei 4 ili kuunda fuko maalum la kusaidia kupambana na athari za janga la COVID-19 na kusambazwa kwa chanjo kote duniani dhidi ya ugonjwa huo. Akizungumza na waandishi wa habari hii leo mjini Brussels, Bi von der Leyen amesema lengo kuu ni kuendeleza kazi za kupambana na ugonjwa huo na kuimarisha uwezo wa kuwa tayari kupambana na janga la afya, pamoja na kuharakisha kazi za kuwapima watu na kutengeneza chanjo. Anasema kufikia malengo hayo kunahitajika fuko la kimataifa na ushirikiano wa nchi zote, na kwamba mkutano huo utafanyika kwa ushirikiano wa WHO kupitia mtandao na video. Waziri wa fedha wa Japan Taro Aso ametangaza kwamba kundi la mataifa 7 tajiri duniani G7 limekubali kuchukua hatua za kupunguza athari za kiuchumi zinazotokana na janga la virusi vya korona. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Tokyo baada ya mkutano wa mawaziri wa fedha na wakuu wa mabenki kuu ya nchi za G7 kupitia mawasiliano ya video, Bwana Aso amesema mataifa hayo yatasaidia kifedha mataifa yanayoendelea yenye mifumo dhaifu ya huduma za afya. Hapo jana shirika la fedha la kimataifa IMF lilitoa ripoti yake juu ya utabiri wa hali ya uchumi duniani inayoeleza kwamba ukuaji wa uchumi kwa mwaka 2020 utashuka kwa asilimia 3 chini ya sufuri na huenda ukaimarika kufikia asilimia 5.8 mwakani. Serikali ya Ugiriki imeanza kuhamisha karibu watoto 12 hii leo wasio na wazazi kutoka kambi za wahamiaji kuwapeleka Luxembourg, ikiwa ni kundi la kwanza kati ya watoto zaidi ya 1,000 wanaohamishwa kwa dharura kutokana na wasiwasi wa athari za COVID-19. Kundi jingine la watoto 50 linatarajiwa kusafirishwa kutoka Athens hadi Ujerumani siku ya Jumamosi na wengine 20 kupelekwa Uswisi baadaye. Ugiriki inataraji kuhamisha karibu watoto 1600 wasio na wazazi mnamo miezi michache ijayo pindi ikipata mahala pa kuwapeleka.
Kuna karibu watoto 5,600 kutoka Syria, Afghanistan, Iraq na nchi za Afrika wanaoishi Ugiriki hivi sasa, wengi wao wakiwa katika hali mbaya maisha katika makambi ya wahamiaji kwenye visiwa vya Aegean. Na waziri mkuu wa New Zealand Jacinda Ardern amesema hii leo kwamba atapunguza mshahara wake kwa asilimia 20 mnamo miezi 6 ijayo, ikiwa ni ishara ya kuunga mkono watu wanaotaabika kifedha wakati huu wa janga la virusi vya korona. Ardern anasema mshahara wake pamoja na mawaziri wenzake na maafisa waandamizi wa serikali utapunguzwa kwa kiwango hicho kwa miezi 6 ijayo pia, lakini mishahara ya wafanyakazi wa serikali haitoguswa. Hatua hiyo inapunguza mshahara wake wa mwaka kutoka dola 285,000 hadi kufikia dola 225,000. Anasema hatua hiyo haitobadili sana fedha za matumizi ya serikali, lakini wamechukua hatua hiyo kuonesha uongozi bora.
Wakati idadi ya wagonjwa wa korona nchini Tanzania ikiendelea kuongezeka, jitihada za kuzuia maambukizi zaidi zinazidi kuchukuliwa ikiwemo elimu ya kuzuia maambukizi. Serikali pia imetangaza kwamba shule na vyuo vitaendelea kufungwa. Hii inakwenda sambamba na matukio ya michezo, mikutano na mikusanyiko isiyo ya lazima. Idi Uwesu anaripoti zaidi.
Akitoa taarifa ya Kamati ya Taifa ya kushughulikia janga la virusi vya korona, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameeleza kuwa kutokana na mwenendo wa ongezeko la maambukizi nchini, serikali imeona maagizo hayo ya awali hayana budi kuendelea.
Sherehe za Muungano zinazosherekewa tarehe 26 mwaka huu hazitakuwepo, na fedha zote za bajeti ya sherehe hizi milioni 500 zote zinaenda Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwenda kuingia kwenye mfuko wa huduma za COVID-19. Kwa hiyo wizara, wale wanaoungana, Mheshimiwa Jenista ambaye ndio anaongoza vikao vile, akusanye zile fedha haraka sana ziende Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ili ziweze kufanya shughuli za corona.
Kwa sasa matumizi ya barakoa yanasisitizwa kutokana na kuwepo kwa maambukizi ya ndani. Hata hivyo, matumizi hayo bado yana changamoto. Hadi wakati tunaandaa taarifa hii, Tanzania imeripoti kuwa na wagonjwa 59 baada ya ongezeko la wagonjwa 6 hii leo waliogundulika visiwani Zanzibar, huku mgonjwa mmoja mwenye umri wa miaka 63 akiripotiwa kufariki. Wakati huo huo, mkutano wa wakuu wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki uliokuwa umepangwa kufanyika leo kwa njia ya video kujadili tatizo la korona umeahirishwa. Katibu mkuu wa jumuiya hiyo Balozi Liberat Mfumukeko amesema kuahirishwa kwa mkutano huo kumekuja baada ya Rais wa Sudani Kusini Salva Kiir kushindwa kushiriki, hivyo kikao hicho kitapangwa tena siku nyingine. Kikao hicho ambacho kilikuwa ni cha dharura kilipangwa kufanyika kwa njia ya mtandao na mada kuu ilikuwa kujadili tatizo la maambukizi ya virusi vya korona vinavyoendelea kusambaa katika nchi wanachama. Katika hatua nyingine, Jumuiya ya Afrika Mashariki imetoa vifaa vya uchunguzi wa magonjwa mbalimbali kwa nchi zote wanachama yenye uwezo wa kubaini virusi vya korona, Ebola na mengine ya kuambukiza. Vifaa vilivyotolewa ni pamoja na maabara zinazotembea zenye vifaa vyote vya upimaji na magari ya kubeba wataalam kwa nchi zote wanachama. Katibu Mkuu Balozi Mfumukeko amesema nchi za Tanzania, Kenya na Uganda zimepewa maabara 2 na magari 4 kila moja, na nchi zingine za Rwanda, Burundi na Sudani Kusini zimepewa mashine moja na magari 2 kila moja. Kwa mujibu wa Katibu Mkuu, tofauti ya idadi ya mgao huo umezingatia ukubwa wa nchi na wingi wa watu. Kando na hayo, Tanzania inaomboleza vifo vya watu 20 kufuatia ajali ya gari ya abiria aina ya Costa na lori la mizigo iliyotokea leo majira ya saa 12 asubuhi katika kijiji cha Kilimahewa mkoani Pwani. Taarifa ya jeshi la polisi imeeleza kuwa basi hilo lilikuwa likitokea jijini Dar es Salaam kuelekea mikoa ya kusini.
Tunakamilisha sehemu ya kwanza ya Duniani Leo, matangazo ya idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Usiende mbali, tunarejea na sehemu ya pili baada ya muda mfupi. Tunapisha tu matangazo.
We're talking about the news and issues you're talking about.
Sharing stories of development and growth across Africa,
around the world and in our lives.
Topics that inform, empower,
and change the rules.
It's time for Our Voices
with me, Haiti Adams Fitzpatrick,
and Hadiza Kiari,
and Ayan Bior,
and Orion Itangi Shaka.
It's time for Our Voices.
Karibu katika sehemu ya pili ya Duniani Leo, habari kutoka Sauti Amerika. Mimi naitwa Kenneth Bwire.
Polisi nchini Kenya inachunguza kifo cha mwandishi maarufu wa vitabu vya Kiswahili ambaye pia ni mwandishi wa habari Profesa Ken Walibora. Vyombo vya habari vya Kenya vinaripoti kwamba Walibora alitoweka kuanzia Ijumaa wiki iliyopita. Inaripotiwa kwamba aligongwa na gari kwenye barabara ya Ladis, Nairobi. Mwili wake umelazwa kwenye chumba cha kuhifadhia maiti cha Kenyatta ambapo amepatikana baada ya jamaa zake kumtafuta tangu Ijumaa. Polisi wanasema haijulikani mahali gari lake lilipo. Ken Walibora ni maarufu sana kutokana na riwaya yake ya Siku Njema iliyochapishwa mwaka 1996. Riwaya hiyo ilijizolea umaarufu mkubwa kote Afrika Mashariki.
Learned as a country from moments of great crisis, it's that the spirit of looking out for one another can't be restricted to our homes or our workplaces or our neighborhoods or our houses of worship.
Aliyekuwa rais wa Marekani Barack Obama amemuidhinisha aliyekuwa makamu wake Joe Biden kuwa mgombea wa urais katika uchaguzi mkuu wa mwezi Novemba. Obama amemuidhinisha Biden kupitia video iliyowekwa kwenye mtandao siku moja baada ya kuidhinishwa na seneta wa Vermont Bernie Sanders.
It also has to be reflected in our national government. The kind of leadership that's guided by... But if there's one thing we've learned as a country from moments of great crisis, it's that the spirit of looking out for one another can't be restricted to our homes or our workplaces or our neighborhoods or our houses of worship.
Kama kuna kitu tumejifunza kama nchi wakati wa shida ni kwamba uwezo wa kusaidiana hauwezi kuishia majumbani, sehemu zetu za kazi, kwa majirani ama nyumba za ibada.
It also has to be reflected in our national
Lazima uonekane kwenye serikali inayoongozwa maarifa na uzoefu, ukweli na unyenyekevu.
the kind of leadership that's guided by knowledge, experience, honesty,
Namna hii ya uongozi si tu inafaa kwenye serikali za majimbo na ofisi za mamea, inafaa zaidi kwa White House, na ni kwa sababu hiyo namuunga mkono Joe Biden kuwa rais wa Marekani.
empathy, and grace. That kind of leadership doesn't just belong in our state capitals and mayor's offices. It belongs in the White House. That's why I'm so proud to
Obama na Biden ni marafiki wakubwa baada ya kuongoza Marekani kwa mihula miwili, Biden akiwa makamu wa rais. Biden alitumia sana ukaribu wake na Obama katika kampeni kutafuta tiketi ya chama cha Democratic kuelekea uchaguzi mkuu, akiahidi kuendeleza mafanikio yaliyopatikana wakati wa utawala wa Rais Barack Obama. Wiki za hivi karibuni, Biden aliambia wafadhili wake kwamba amemshauri Obama kuhusu mtu anayestahili kuwa mgombea mwenza wake. Hatua ya Obama kumuidhinisha Biden inaashiria kurejea kwake katika siasa za urais Marekani miaka mitatu baada ya kuondoka White House. Kenya imekuwa nchi ya kwanza kufanyia majaribio ya dawa ya asili katika vita dhidi ya nzige ambao wamevamia mimea katika nchi za Afrika Mashariki na kusababisha hasara kubwa. BMJ Muriithi anasoma ripoti kamili.
Wimbi jipya la nzige limeonekana hivi karibuni katika kaunti ya Nakuru nchini Kenya, huku maafisa wa serikali katika maeneo mengine kama vile kaskazini mashariki mwa nchi hiyo wakielezea wasiwasi juu ya wingi wa nzige katika sehemu hizo. Uvamizi huo mpya huenda ukasababisha hasara kubwa zaidi na tishio kubwa kwa usalama wa chakula. Na mikakati iliyowekwa ya kukabiliana na maambukizi ya ugonjwa wa korona kote barani Afrika imepunguza utangamano baina ya watu na hivyo basi pia ikapunguza shughuli za unyunyiziaji dhidi ya nzige hao. Kulingana na wanaharakati wa kutetea mazingira, kuna faida zinazotokana na hili. Wana wasiwasi kwamba unyunyiziaji wa dawa kutoka angani huenda unahatarisha pia maisha ya nyuki na vipepeo ambao ni muhimu kwa uchavushaji wa mimea pamoja na wanyama na ndege, kama anavyoeleza mwanaharakati wa mazingira Herman Bigam.
The locusts are are very voracious. At the same time, they were historically known that they will not touch a neem tree.
Nzige ni waharibifu mno, lakini pia kihistoria wanajulikana kwamba hawawezi kugusa mwarobaini, na iwapo watagusa watakufa haraka kwa sababu wataacha kula na wataacha kuzaana.
Also, they will be killed very quickly because they will stop eating, they'll stop mating.
Kwa kudhibiti nzige, hatua muhimu ni kuwafanya waache kuzaana kwa sababu misimu yao ya kuzaana huenda haraka mno.
And with locusts, the main thing is stopping mating, okay, because the mating cycle is very quick, and once they have
Wakifikia kiwango cha 5 cha maisha yao, hawa wanapaa kwa wingi, na kwa hivyo ni muhimu kusitisha kuzaana kwao.
Sasa baadhi ya wanamazingira wanaunga mkono matumizi ya kile wanachokiita dawa mbadala ya kiasili dhidi ya nzige. Bigam anapendekeza kutumia majani na maganda ya mwarobaini ambayo yanajulikana kwa kuwafukuza nzige.
Demonstrate taking the leaves, showing how to dry.
Ni mti unaomea hapa na tayari unatumiwa na wakulima kama vile Philip Kamunya.
Hii kitu mwanzo nilianza kuitumia kwa pamba. Ilikuja pamba, nasemekana ukipanda eka moja upate 1200 kg. Na kulingana vile sasa wakati watu ambao wakishapanda eka moja, mtu ambaye anakwenda zaidi anapata 300 kg, 400. Mimi nilikuja nikajaribu 1 acre watu wakipata 300 kgs, nikapata 700 kg, ambayo hiyo ilikuwa ni rekodi.
Watu wanazidi kufahamu juu ya faida za kilimo kisichotumia kemikali na wasiwasi juu ya mabaki ya chembechembe za kemikali kwenye mazao.
Kwa hivyo inakuanga hii ni
Kwa hivyo mwarobaini unatazamwa kwa makini kama suluhisho mbadala. Utafiti kuhusu mwarobaini umefanywa na wataalam kutoka Brazil, Misri na India na kuchapishwa kwenye majarida ya kisayansi.
inakuanga tu karibu.
Wamegundua kwamba mwarobaini hudumaza ukuaji wa wadudu na kupunguza uwezo wao wa kuzaana kwa wingi. Wanamazingira hapa wanasema matumizi ya mwarobaini yana faida hata zaidi kwa sababu kemikali za kawaida zimeanza kushindwa nguvu na baadhi ya wadudu.
So neem kills over 350 insects that are harmful to plants.
Kwa hivyo mwarobaini unaua zaidi ya wadudu 350 ambao ni hatari kwa mimea.
It is totally non-toxic, totally
Hauna sumu na ni salama kabisa kwa binadamu na wadudu kama nyuki na vipepeo.
safe for humans and for other insects like bees, worms.
Hawaathiriwi kwa vyovyote na mwarobaini, lakini wakati huo huo mti huo una nguvu za kutosha.
Lakini wazo hilo linapingwa na Hamisi Williams, naibu mwakilishi wa shirika la chakula duniani FAO. Kulingana na Williams, vipimo vya kutosha vimefanyiwa kemikali za kawaida na hivyo basi zinaweza kutumiwa katika kuangamiza nzige wa jangwani.
There are those pesticides that are approved to be used for desert locust control.
Kuna kemikali ambazo zimeidhinishwa kutumika dhidi ya nzige wa jangwani. Zinaidhinishwa baada ya kufanyiwa majaribio na utafiti mbalimbali unaohitajika, na kila mtu anakubali kwamba zinaweza kutumika. Isipokuwa unapozitumia, hata kama tunasema ni salama, kuna maelezo kuhusu tahadhari za kuzingatia. La kwanza ni kwamba unyunyuziaji ni lazima ufanywe na watu waliopokea mafunzo, na ndiyo sababu tunatilia maanani zaidi mafunzo kwa watu wanaofanya kazi hiyo.
Wataalamu wanaonya kwamba mlipuko huo huenda ukaongeza athari kwa mamilioni ya watu ambao tayari walikuwa wanakabiliana na athari za nzige katika kanda hiyo. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika.
Nchini Korea Kusini, serikali imeweka amri kwa watu wanaowekwa karantini au kuagizwa kujitenga wenyewe ili kuzuia maambukizi ya virusi vya korona kuwekewa programu maalum kwa simu zao. Programu hiyo inawawezesha maafisa wa serikali kufuatilia mienendo yao na hata kujulikana iwapo wanahepa kutoka karantini ama iwapo hawafuati maagizo ya maafisa wa afya. Patrick Nduwimana anasoma ripoti kamili.
Katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Incheon huko Korea Kusini, mistari mirefu ya wasafiri iko kwenye dawati la karantini. Kila msafiri lazima apimwe na kuwekewa app ya serikali kwenye simu yake kabla ya kuondoka hapo uwanjani. Wale ambao itakuwa vigumu kuwekewa hiyo app, hapo hapo lazima watoe anwani ya simu watakayokuwa wanaishi ambayo watapewa maafisa wa eneo kwa ufuatiliaji. Kama mtu akiondoka sehemu anakoishi wakati wa kipindi cha karantini, app itatuma ujumbe na alamu italia na afisa muhusika wa serikali atapata ujumbe huo. Park Jong-hyun, afisa wa mawasiliano anayehusika na masuala ya usalama katika Wizara ya Mambo ya Ndani, anaelezea kuwa app hii inatumia teknolojia ya GPS kufuatilia matembezi ya yule aliyewekewa app.
그 GPS 기능을 활용을 해서.
Apu ya simu ya mkononi kwa ajili ya kujitenga inatumia teknolojia ambayo itaitahadharisha serikali kama mhusika ambaye yuko katika karantini anaondoka kwenye eneo lake.
Kwa hakika ushirikiano wa kujitolea kwa wale ambao wako katika karantini ni muhimu sana. Hata hivyo, tuna matumaini kuwa kujiweka karantini kuna tija kama watu wataitumia app hii vizuri.
Tangu mwanzoni mwa mwezi Machi, watu wanaojiweka katika karantini wametakiwa kuweka app hii kwenye simu zao za mkononi. Teknolojia hii itawezesha serikali kufuatilia kwa karibu sana matembezi na hali zao za kiafya. Tangu mwishoni mwa mwezi uliopita, Korea Kusini imewataka wasafiri raia wa taifa hilo pamoja na wageni wanaoingia nchini kutoka nje lazima waweke hiyo app. Serikali imekuwa ikitumia sera hiyo ikitegemea na msafiri. Serikali imekuwa ikitumia sera hiyo ikitegemea na msafiri anakotokea nchi gani, lakini kuanzia Aprili mosi, watu wote wanaowasili nchini humo kutoka nje wanahitajika haraka kujiweka katika karantini ya siku 14 ama nyumbani kwao au kwenye kituo maalum cha serikali. Hata hivyo, wananchi wengi wa Korea Kusini kwa ujumla wamekubaliana na udhibiti wa serikali katika juhudi za kupambana na janga hili.
아무래도 개인 프라이버시 침해에 대해서는
Kuhusiana na kuingilia kati faragha ya mtu, nadhani kunaweza kuwepo na maoni mchanganyiko kutokana na sababu zinazotofautiana kati ya nchi, watu ama utamaduni. Lakini kwa maoni yangu, kuwafuatilia watu walio katika karantini ni njia muafaka kuzuia uwezekano wowote usiotarajiwa na wale ambao wako katika karantini kusambaza virusi. Nadhani ni suala zito kwamba maambukizi yanatokea kutokana na kushindwa kudhibiti wale ambao wako katika karantini na wala si suala la faragha.
Kim Ahrim, mama wa nyumbani mwenye umri wa miaka 37, pia anaamini kuwa maslahi ya umma na usalama ni muhimu sana kuliko haki ya faragha ya watu binafsi.
일단은 공공의
Ninatumai watu watafuata miongozo ya serikali kuzuia kuenea kwa virusi vya korona kwa maslahi ya umma na usalama, hata kama kuna suala la kuingilia faragha.
Lee anasema app ya simu ya mkononi ni nzuri na rahisi kutumia. Mtu anahitajika kujaza fomu, kuelezea hali yake na kuiwasilisha kwa kutumia app mara mbili kwa siku katika kipindi cha siku 14 cha karantini. Kama atakosa kuwasilisha hata mara moja, haraka atapigiwa simu na afisa wa serikali. Idadi ya maambukizi kote Korea Kusini imepungua tangu mwanzoni mwa mwezi Machi, wakati iliporipoti kuwa inapata takriban maambukizi mapya 500 kwa siku, lakini nchi hii imejitahidi kukabiliana na maambukizi katika mahospitali, nyumba za kuhudumia wagonjwa wenye matatizo ya akili na vituo vingine kadhaa vinavyohudumia watu. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Hi everyone, this is Magic Johnson. I know these are very scary times, but also
Habari, mimi ni Magic Johnson. Najua kuwa hizi ni nyakati ngumu, lakini pia najua kuwa tunaweza kuvuka kipindi hiki pamoja. Tafadhali jiunge na mimi na NBA tufuate maelezo ya afya kuhusu kuosha mikono mara kwa mara. Pia ni muhimu sana tujifunze maana halisi ya kuishi kwa kutokaribiana karibu. Epuka mikusanyiko ya watu wengi na kaa nyumbani na familia yako.
other gatherings, stay at home with your family.
Tujaribu kuwa pamoja na kusaidiana.
Let's look out for each other, sending love, prayers, and everyone at this time, stay healthy.
Tunakamilisha Duniani Leo kwa leo, lakini tunakukumbusha tu kwamba hakuna anayejua nani anaugua nani haugui. Fuata maagizo ya maafisa wa afya. Mimi naitwa Kenneth Bwire.